Vya siasa ambayo habari naiona ikiwa imeangaziwa na magazeti haya ya Tanzania. Gazeti la kwanza ambalo limeangazia, sawa, hamna neno bwana. Nimekupata ndugu yangu, tuko pamoja. Hamna neno. Jamani, mnasalimiwa na Neli.
Ah.
Neli anasema tuko naye hapa sako kwa bako.
Asante.
Neli anataka kujua ukomo wa vyama vya siasa, gharama shingapi za uchaguzi za kampeni. Neli.
Tutakujuza Neli.
Haya bwana Neli, ulichangia lakini. Jaji Mutungi atoa onyo kwa vyama vya siasa, uchochezi matumizi ya fedha. Ukumbuke bado siku 70 uchaguzi mkuu. Na jana ZEC, tume ya uchaguzi Zanzibar, imetangaza tarehe ya kura ya mapema. Kwa hivyo Zanzibar wale wenye majukumu sie tutapiga tarehe 28, alafu wale wananchi wa kawaida mtapiga pamoja tarehe hiyo 29.
Ja.
Sawa sawa. Sawa.
Sawa sawa waungwana.
Au wewe mbona huitiki sawa? Ndio hutaki kura ya mapema huitaki.
Kura mapema inaumiza.
Kura ya mapema nzuri eti unamaliza mapema, unaenda kutulia, unatizama wengine. Jaji Mutungi atoa onyo kwa vyama vya siasa, uchochezi matumizi ya fedha. Nipashe mwanga wa jamii, bado siku 70 uchaguzi mkuu. Gazeti jingine ambalo limeangazia habari hiyo ni gazeti hili la Jamhuri. Jamhuri linasema matumbo joto. Haya, ahadi lukuki wagombea urais. Haya, kila laheri. Habari nyingine ambayo nataka tutizame hapa kuhusiana na ZEC na NEC ni hasa Uelekeo nao linasema hapa, msajili avipa vyama jukumu kuelekea uchaguzi mkuu. Gazeti hilo la Uelekeo wameweka hiyo habari. Leo nao linasema hapa Kabudi, ZEC atangaza ratiba uchaguzi, lakini waziri Kabudi anasema tusiwe na upendeleo habari za uchaguzi. Umesikia?
Ja,
Tuwe fair
Tusipendelee habari za uchaguzi, vitu
Tuwe fair.
eh?
vyote viende sawa sawa.
Sawa sawia.
Naam. Government inasema tunataka habari hizo, nataka habari zetu. INEC yavitaka vyama vya siasa kuepuka matusi kwenye kampeni. Huyu ni msajili wa vyama vya siasa nchini Judge Francis Mutungi amevitaka vyama vyote vya siasa kuhakikisha vinaangalia maadili na utaratibu katika kampeni za uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 ili kuepuka lugha za matusi, kashfa na vitendo vinavyoweza kuvuruga amani ya taifa. Lugha za matusi, kashfa haitakiwi. Jaji Mutungi akumbusha matumizi lugha za star. Hilo ni Uhuru wameweka habari hiyo, na tumalize nayo hiyo. Ndio ndugu zangu jamani. Jana mambo yamewekwa wazi.
Naam.
Sasa ni sisi tu ndio.
Usizidi hapa. Tumia usizidi hapa.
Kabisa.
Ya, kwa mujibu wa sheria ambayo ilifanyiwa marekebisho pia and ambayo tunaizungumzia sasa, hii sheria ya gharama za uchaguzi hapa Tanzania, si ndio bwana? Nataka tuelewane vizuri. Kwanza kabisa, kwa vyama vya siasa vyote nchini havitakiwi kwenye masuala mazima ya kampeni mpaka uchaguzi unakamilika itumie zaidi ya shilingi bilioni 25. Yani kama ni CCM watumie bilioni 25 mwisho kushuka chini.
25 50. Ngoja 25 50 75.
Najua unakoelekea.
Sijui kama unataka wewe unakuelekea, usiniambie unakuelekea.
Tajibu.
Wewe huwezi kuniambia unajua unakuelekea wakati mimi mwenyewe sijui naelekea wapi.
Sawa.
Tena ndaki sitaki matatizo yako.
Basi.
Mimi sipendi.
Basi, lakini nilikuwa nimejiandaa.
Wewe umeniambia 25 50 75 100 hiyo.
Mwisho. 80.
Kwa hiyo hii ni miaka 4. Twende ndaki ndio.
Sawa, lakini pia
Sijafika ninakokwenda, usiniambie unajua njia.
inshallah.
Ndaki tuendelee.
Sawa, lakini pia kwa mgombea urais atakiwi kutumia zaidi ya shilingi bilioni 9.
Wewe bwana.
Kwenye masuala mazima ya kampeni zake
Zaidi ya kwa mwezi mkoa mmoja au?
Yani mpaka kumaliza kampeni.
mpaka kumaliza zote
Yani kampeni zimeisha na uchaguzi na kila kitu.
asizidi bilioni 9. Lakini wagombea wa ubunge hawataki kuzidi shilingi bilioni 100, shilingi milioni 136. Kwa hiyo mpaka umalize usizidi milioni 136, si ndio bwana?
Yani mpaka uchaguzi unaisha. Sasa hiyo magari tu hayo.
Sasa kwa wagombea udiwani pia hawataki kuzidi shilingi milioni 16. Tunaelewana? Tunaelewana vizuri sijui?
No wonder.
Sasa sasa ikitokea umezidi hapo kuna adhabu zake pia.
Ubunge milioni 100.
Ubunge 136.
130, ubunge 16.
Yes.
Udiwani ndio
Udiwani
Udiwani.
16, lakini pia urais bilioni 9.
16, Bilioni 9.
Chama kizima kisitumie zaidi ya shilingi bilioni 25. Sio, umeelewa?
Yani kwa sehemu zote yani.
Sasa
Ngoja, mimi nataka Uncle Mike hujaongea. Chama kizima kisitumie?
kisitumie zaidi ya shilingi bilioni 25.
Yani kwamba hiyo na mpaka kwenye mikoa, kwani hizo hela zimewafikia waendeshe kampeni.
Zimewafikia. Yes.
Haya.
Sasa tukiangalia faini zake, na kama chama cha siasa kisipofanya marejesho ya gharama, maana yake baada ya uchaguzi chama kinatakiwa kipeleke marejesho ya gharama zote. Kisipofanya hivyo kitapigwa faini na zuio la uchaguzi unaofuata. Lakini
Nani sasa, nani anayekagua hiyo fomu?
sasa si ndio kuna msajili?
Maana fomu naijaza mwenyewe.
Ofisi ya msajili. Sasa sio na tathmini inafanywa.
Nikishaijaza ndo ninaipeleka.
Sio unajaza, kuna tathmini inafanywa.
Okay, sawa.
Lakini pia kuna kama kwa mgombea asiyefanya wazi gharama za uchaguzi, pia naye atapokea pingamizi.
Uncle BK, Twende hapo.
Yes.
Lugha za matu.
Hii ni changamoto na hapa ndo hapana, hii ndo changamoto na hapa ndo ninapoona kazi sasa ya TAKUKURU.
Au wewe ulishaongea hapa?
Hapa ndo wanatakiwa wafanye kazi kwenye gharama na matumizi.
Hapa nimeona mimi ni jukumu linawahusu INEC na msajili wa vyama.
Na msajili wa vyama.
Sasa sisi tunataka TAKUKURU kwa sababu gani?
Hawajaingia TAKUKURU kwa namna yoyote.
Kwa sababu INEC wakishamaliza huko kuangalia hizo fomu na bajeti yao wanarudi mtaani kwa wananchi.
Kwa mkaguzi wa mwisho awe TAKUKURU au unasemaje?
Sisi kwa mwisho TAKUKURU.
Yes, na ukiangalia kwa mfano kwa undani zaidi, ukitaka kupima kwa nini sheria imekuja, kwa sababu na ndo wengi walioje, hata niliona mitandaoni wanauliza sasa kuna chama tayari kina bilioni 86. Lakini ukiangalia kwenye harambee ya Chama cha Mapinduzi CCM, yes, ukiangalia ile harambee
Iko Chama cha Mapinduzi. Bilioni 86 vipi? Hiyo ya da.
Zile za mwanzo zile.
zile za mwanzo zile za daa.
Kuna nyingine ilifanyika Zanzibar.
Yes, sasa ambao ni bilioni 100 nafikiri na sehemu. Ukizungumzia hizo, chama chenyewe kiliweka wazi kwa nini kinafanya harambee, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa ofisi yao mpya hapa Dodoma, si ndio? Lakini ndio hivyo sasa. Lakini kwa sasa hivi wajue, yani wananchi wajue, hata CCM hataki kuzidi bilioni 20, sio 100 wewe, 25.
100. Uncle BK twende.
Kwa hiyo mimi katika hilo swala la matumizi, hii ni TAKUKURU anatakiwa afanye, lakini mimi naangalia katika majukwaa sasa, wakati watu wameshatoka, wameshajua wanakutana na kina nani, kukafanyike kampeni za kistaarabu, kampeni za kujenga hoja na kutetea hoja. Hatuhitaji kuona matusi na kuvaana maungoni.
Kaya, msajili.
Za uchaguzi. Nawasihi sana na nawaomba, nendeni mkafanye kampeni za kistaarabu wakati mkiwa mnawanadi wagombea wenu. Jiepusheni kabisa na kutoa lugha ambazo zitaakisi matusi, kashfa, uchochezi au vitendo vyovyote vinavyoweza kuvuruga amani na utulivu wa taifa letu.
Asante Jaji Francis Mutungi, tumekusikia vizuri sana hapo, msajili wa vyama vya siasa. Sasa wakati haya yanaendelea, vile vile jana katika mkutano huu liliibuka jambo.
Yeah.
Kuna chama bwana kimesema kabisa, chama cha Alliance for Democratic Change, hicho ni ADC. Sasa mwenyekiti wake bwana Shabani Tutu yeye amehoji uwiano wa mamlaka kati ya ofisi msajili wa vyama vya siasa, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, akisema kuna mgongano unaoweza kuathiri haki na uwazi wa uchaguzi. Sasa swala la rushwa, kuna anasema wengine, kuna chama yeye anasema sasa kwamba kuna chama kimepeleka baiskeli kwa wapiga kura. Wao kama ADC watapeleka ng'ombe. Kila kwenye mkutano wa ADC Uncle BK atachinjwa ng'ombe, watu watakula supu kama Yanga vile.
Watu wale.
Hiki chama kina mlengo mzuri. Ndio mwenyekiti wa chama chetu hiki cha ADC. Ni chama chetu kwa sababu iko Tanzania. Vyama vyote ni kama kesi niliyowaambia ya Tundu Lissu Jamhuri, ndio sisi ni kesi yetu, tuna maslahi nayo.
Okay. Nikajua labda kwa ajili ya supu. Nikajua labda kwa ajili ya supu.
Mwenyekiti wa chama chetu cha ADC Shabani Tutu, hebu lonje chikurichitsa.
Swala la rushwa ni swala huwa linatuondoa sana kwenye mtiririko mzuri wa kisheria. Mheshimiwa Msajili, mimi nataka kuongelea mgongano wa taasisi mbili kisheria. Mgongano huu ni ofisi ya msajili wa vyama pamoja na Tume Huru ya Uchaguzi. Hapa tumeona msajili kwenye sheria za gharama ya uchaguzi, wewe ndio mwenye mamlaka makubwa ya kuweka mapingamizi kwa wagombea. Lakini tukirudi tukienda kule chini kwenye uteuzi, tunakutana na taasisi nyingine na yenyewe inayo tena mamlaka yake ya kuwaondoa wagombea. Kwa nikataka nijue leo katika hizi sheria mbili ni sheria ipi mama na ni sheria ipi